Karibu tena katika channel yako pendwa ya TheOne Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Imefika tamati, tulisubiri kitambo. Leo.
Ikitokea kuna kitu tofauti tabadilisha, lakini naitaka sana kuoa mwaka huu sababu na kila sababu ya kuoa. Imetosha, nimefanya vitu vingi sana.
Imefika tamati, tulisubiri kitambo. Leo samaki kanasa kwenye chambo. Diamond Platnumz. Diamond Platnumz alipoulizwa ni lini anaoa, swali hilo amekuwa akiulizwa mara nyingi sana. Leo Diamond ameamua aondoe utata uliokuwepo juu ya swala lake la kuoa. Diamond alipoulizwa swala hilo akasema kwamba nitajibu kwa njia ya kuuliza maswali. Maswali hayo mkiyajibu ndiyo mtatambua lini naoa, ni nani nitakayemuoa na wapi harusi yangu itafanyika. Diamond akaanza na swali la ni nani ambaye atakayemuoa. Diamond amesema kwamba najua mna maswali mengi kuhusiana na nani ambaye mimi nitamuoa, kwa sababu nimekuwa katika mahusiano mingi sana. Nimeshawahi kuwa katika mahusiano na Tanasha Donna, nimeshawahi kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto, na nimeshawahi kuwa na mahusiano na Zari the Boss Lady. Hawa wote nimezaa nao, ila kuna mmoja ndiye atakayekuwa mke wangu mtarajiwa, ila simtaji. Nataka nyinyi ndiyo mjibu hili swali. Kati ya wanawake hao watatu, ni mwanamke gani ambaye nimezaa naye watoto zaidi ya mmoja? Basi huyo ndiye ana asilimia kubwa ya kuwa mke wangu. Alafu kati ya wanawake wote ambao nimewataja sasa, ni mwanamke gani ambaye kwa sasa hayuko nchini Tanzania? Yaani hayuko. Mtamjua nyinyi kama Tanasha au Zari the Boss Lady, basi ndiyo huyo atakayekuwa mke wangu. Alafu ni mwanamke gani ambaye kila siku mama ananishauri nimuoe, kwani ni mwanamke ambaye mwenye kujiheshimu, mwenye kupenda watoto wangu. Je, mnadhani ni nani huyo? Jibu mtalijua wenyewe, huyo ndiye atakuwa mke wangu. Alafu ni mwanamke gani ambaye ana mali zake, ana fedha zake, hategemei vitu vingi sana kutoka kwangu, ana makampuni yake, alafu ananipenda sana? Nadhani jibu mtamjua tu hivi karibuni. Baada ya Diamond kujibu kwa njia ya maswali, akasema sasa nadhani mnamjua mke wangu atakuwa ni nani. Diamond aliulizwa ni lini ataoa. Diamond akasema kwamba nia yangu ni kuoa mwaka huu. Nilipanga nioe mwezi huu, lakini nikashauriwa kwamba nisubiri ipite Ramadhani. Ikipita Ramadhani kutakuwa na wakati mkubwa sana na kupata nafasi ya kupanga mipango mingi tu ya harusi, lakini tarehe bado haijawekwa rasmi. Lakini baada ya Ramadhani wakati wote naweza kuoa, kwani kila kitu kimesha kamilika. Kinachobaki ni siku na tarehe tu ili watu waijue na kujiandaa na jambo hili kubwa sana katika maisha yangu. Diamond akaulizwa tena wapi harusi hiyo itafanyika. Diamond akasema kwamba harusi itafanyika sehemu ambayo mimi mwenyewe nimezaliwa, sehemu ambayo kuna mashabiki zangu, sehemu ambayo ni nyumbani kwangu mamangu pia kwao. Yaani harusi itafanyika Tanzania. Hakuna sehemu nyingine ambayo harusi itafanyika. Itafanyika nchini kwangu Tanzania. Kwa sasa nimekuwa na ukaribu mkubwa wa Zari the Boss Lady. Sisemi kama ndo huyo atakaye kuwa mke wangu. Hapana. Nimesema kwamba nina ukaribu naye mkubwa tu. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokezea muda wote. Nadhani wote ambao wananifuatilia wataelewa nini maana gani katika kusema jambo hili. Chochote kinawezekana. Diamond baada ya kusema maneno hayo, waandishi wa habari wakauliza maswali mengine na kusema, vipi kuhusu hawa wazazi wengine ambao umezaa nao, kwani nao wamekuwa wakikutaka sana kimapenzi? Diamond akajibu kama ifuatavyo: ni kweli ukiangalia Tanasha Donna, ukiangalia Hamisa Mobetto, ni wanawake ambao wananipenda sana hadi kesho, lakini kupendwa ni jambo la kawaida katika maisha, lakini unapaswa kuangalia ni nani anayekupenda na ana nia gani kwako. Zari the Boss Lady amekuwa mwanamke tofauti kabisa kati ya wanawake wote ambao nimekuwa nao, yani yuko tofauti kabisa. Zari peke yake sio mwanamke ambaye ana mbwembwe nyingi, hapana, ni mwanamke ambaye anajiheshimu na anajua nini maana ya ndoa. Nahisi huyo ndiye atakayekuwa mke wangu rasmi. Baada ya Diamond Platnumz kusema maneno hayo, Zari the Boss Lady akaamua amjibu akiwa na furaha kubwa sana. Zari the Boss Lady akasema hivi: Diamond, katika siku ambayo sitoamini kama ni wewe umeongea hivi ni leo. Yaani umewapa kila kitu hawa waandishi. Diamond, why? Vitu hivi ni vitu vya private sana, hupaswi kuvisema public. Tulikuwa tufanye surprise, yani mtu yoyote asijue siku wala saha ya harusi yetu. Diamond, why umefanya hivi? Ila ni jambo zuri sana, kwani mashabiki zetu watapata nafasi ya kujiandaa na harusi yetu. Kila mmoja ajue jinsi gani atadamshi katika harusi yetu. Je, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea? Drop comment yako chini. Thank you.